Marehemu Mary Jengo, msichana wa umri wa miaka 15 aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya wasichana ya bweni ya Moi Nairobi, alikuwa mwenye roho safi kwa mujibu wa wazazi na walimu wa shule aliyosomea, shule ya msingi mtaa wa mabanda wa Mukuru. Roho safi hii inasemekana kumponza kutokana na kujaribu kuokoa wenzake wakati bweni lao lilikuwa linateketea moto. Mary ndiye aliyekuwa wa mwisho kufariki kati ya wanafunzi 9 alipokuwa akipokea matibabu hospitalini. Wazazi wake waliusimulia wasifu wake kwenye kisa changu. Tazama.
Alikuwa tumaini letu kwa sisi ya kukua aokoe sisi mahali tunakaa, na vile tunaishi maisha tunakaa, atutoe hapo. It was my hope. Yeah.
Kwanza mtoto aliniahidi, kaniambia, mama, nimehangaika na hao watoto wengine wetu wawili, kijana na msichana, ukiwapeleka shule, lakini mimi nakuahidi hautalipa school fees yangu. Mimi mwenyewe nitafanya bidii. Enyewe alifanya bidii na akapata sponsor, kaenda shule. Kaniuliza, mama, shopping tu kadogo kale ka kwenda tu nako shule, mama huwezi nibaia, utaweza? Alikuwa akiniongelesha ananibembeleza, sababu alikuwa anajua niko na pressure, hakuwa ananipeleka mbio. Namwambia nitaweza. Ananiambia, mama, wacha tu watu watucheke, sisi ni maskini, lakini siku moja nitakutoa kwa hii kijiji, nitakupeleka mbali.
Ile kitu ilitendeka kwa shule wakati wa on Friday night, nilikuwa tumelala hapa kwa nyumba mwendo wa saa 8 usiku, kasikia simu ikilia, kuchukua nikapata ni mwalimu wa shule. Kaniambia Papa Mek ndio Meli. Kaniambia tumepata mshiba na moto umetoka kwa shule na Meki amechomeka, lakini nimempeleka Nairobi Women's. Kaniuliza utaisafika Nairobi Women's? Nikamwambia kwa saizi mahali tunakaa hatuwezi fika, labda tu ngojee, kama hajaungua sana ngojee mpaka asubuhi taisa kuja.
Kabla sijaenda hospitali, nilitoka hospitali penye nilikuwa kama sijatoka huko, mzee alinipigia simu, mmemalizana na daktari? Nikamwambia yeye, nimetoka, nimepigwa picha na nimemalizana, sasa tunaongea na daktari, nataka kutoka anipe madawa. Akaniambia wafanye haraka, lakini usiku enda nyumbani kuje Nairobi Women. Meki amechomeka kwa shule yao, ako hapa. Nilisikia kuanguka, nikasweti. Uzuri nilikuwa na mama mwingine alikuwa tumeenda naye, alikuwa amenisindikisha, kanishikilia, nikamuomba maji, nikaenda akanunulia tu maji nikakunywa. Nikamwambia tulia, nikae chini kidogo nipumzike. Nikakaa chini nikatulia kama dakika 15. Nikaanza msafara nikaenda hospitali. Kwa mafikirio yangu, roho yangu iliniambia huyu mtoto labda ni moto tu imemchoma kidogo. Kwenda nikapata mtoto wangu amechomeka mwili mzima, ametolewa ngozi kila mahali, hata kwa macho. Mimi mwenyewe nikasonga karibu, nikaangalia, nikajua huyu ni Mary. Nikaangalia mapua, nikaangalia mdomo, nikaangalia mpaka meno, nikajua yeye ni Mary. Ajali inakuanga unapotoka kwa nyumba ukienda hata kwa barabara, gari unagongwa na gari ama unaanguka na gari, ujuangi we unakuanga umeenda unaenda safari. Sasa sisi tulifurahia mtoto amepata sponsor, amempeleka shule, atasoma.
Sasa wakati hiyo mambo yote imetokea, tumeamini ni accident. Sasa siwezi kusema shule.
Sijaelezewa vile moto ilitokea na hakuna mtu amenieleza. Ukiuliza huyu anakuambia tuchapata pale, tuchapata pale, au comes ile kitu nimeliona tu kwa TV jana, eti mtoto mmoja ndiye aliyafanya nini, alichoma shule. Na ni kwa nini alikuwa anachoma shule, ni sababu gani? Hiyo maswali yote hatujaipata.
Nilipohoji watoto huko hospitali, wakaniambia Mary ndio alikuwa kwanza kusikia moto na yeye ndiye alikuwa anawatupa nje. Nilijiuliza maswali, kwani hao watoto wanalalanga peke yao? Najiuliza, Watchman alikuwa ameenda wapi hii muda yote huyu mtoto akipiga nduru? Hiyo ndio swali najiuliza mpaka saa hii. Na tumejaribu kuuliza uliza, wanatuambia hawajui chanzo cha moto, na ukiuliza mtu hao watu wote walikuwa wapi, wanasema hawajui.
Mpangilio wa dormitories na wale wanataka kuangalia watoto kama wanakaa kwa dormitories, kuna stahili mtu mkubwa mmoja kama mwalimu ama dormitory mistress ama nini, akuwe naye, akuwe ndani pale. Yeye ni mkubwa, kama watoto ni wa form 1